Karibu ndani ya Kitulizo, na leo tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu mwingine kabisa ndani ya Kitulizo, na ulimwengu sasa utakuwa ni ulimwengu wa siasa pamoja na historia, na wengi wetu tunafahamu kwa kiasi fulani vitu ambavyo vinatokea pande za Afrika Magharibi, kuanzia siasa, maandamano pamoja na mapinduzi katika nchi mbalimbali, kuanzia Niger mpaka Burkina Faso. Na leo tutaingia pande za Burkina Faso ambayo kwa zamani sasa kwa lugha mashenzini ilikuwa inaitwa Upper Volta. Na kutaka kujua vizuri sasa undani wa siasa za Burkina Faso pamoja na mapinduzi yake, lazima tumfahamu vizuri mchizi mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Thomas Sankara. Na wana mapinduzi wengi wa Kiafrika pamoja na duniani kwa ujumla walikuwa wakimfananisha Thomas Sankara pamoja na Che Guevara. Na huyu jamaa sasa ndiye alibadilisha ili jina la hii nchi kutoka Upper Volta na kuitwa Burkina Faso, na alichukua hii nchi mnamo mwaka 1983 katika mapinduzi ya kijeshi. Ila kwa bahati mbaya sasa alipinduliwa mnamo mwaka 1987 na kuuawa huo huo mwaka 1987. Na mtu aliyempindua Thomas Sankara hakuwa mwingine, alikuwa ni Blaise Compaore, ambao huyu mchizi sasa alikuwa ni rafiki wa Thomas Sankara, ambaye kwa pamoja walisaidia na kufanya mapinduzi mnamo mwaka 1983. Na Blaise Compaore sasa alitawala Burkina Faso kuanzia mnamo mwaka 1987 baada ya kifo cha Thomas Sankara hadi mwaka 2014 pale alipopinduliwa na nguvu za wananchi. Na baada ya mapinduzi ya Blaise Compaore mnamo mwaka 2014, marais wengi wa mpito walipita ndani ya Burkina Faso. Ila sasa mnamo mwaka 2022 kulipatikana rais mpya kabisa ndani ya Burkina Faso, na hakuwa mwingine, alikuwa ni Captain Ibrahim Traore. Na kama marais wengi wa Burkina Faso, naye pia aliingia madarakani kwa nguvu za kijeshi, aka mapinduzi ya kijeshi. Na Ibrahim Traore sasa wakati anaingia madarakani alikuwa na umri wa miaka 34, na watu wengi walimfananisha Ibrahim Traore pamoja na Thomas Sankara. Na cha kuongezea tu, baada ya mapinduzi ya kumuondoa Blaise Compaore mnamo mwaka 2014, utawala ndani ya Burkina Faso uliamua kuchukua mabaki ya Thomas Sankara pamoja na wenzake 12 na kuyazika tena kwa heshima kubwa. Na huo mwaka 2014, Blaise Compaore baada ya mapinduzi ndani ya Burkina Faso alikimbilia pande za Ivory Coast, na mnamo mwaka 2021 serikali ya madarakani ya pande za Burkina Faso iliamua kumpa kifungo cha maisha Blaise Compaore kwa kifo cha aliyekuwa rafiki yake Thomas Sankara. Ila ni kipindi ambacho sasa Blaise Compaore alikuwa akiishi pande za Ivory Coast. Na mnamo mwaka 2022 Blaise Compaore aliamua kurudi ndani ya ardhi ya Burkina Faso baada ya kuishi ndani ya Ivory Coast kwa muda wa miaka 8. Na madhumuni makubwa sasa ya kurudi katika hii ardhi ya Burkina Faso ilikuwa ni kuanzisha majadiliano na marais wa Burkina Faso waliopita kuhusu amani na maridhiano ndani ya Burkina Faso. Na rais wa kipindi hicho ambaye alimruhusu Blaise Compaore kurudi tena katika ardhi ya Burkina Faso alikuwa ni rais wa kimapinduzi na wa mpito alikuwa anaitwa Paul Henri Sandaogo Damiba. Na ujio sasa wa Blaise Compaore ndani ya ardhi ya Burkina Faso uliudhi vijana ndani ya Burkina Faso ambao walikuwa wanahisi sasa ule mzuka wa Thomas Sankara ulikuwa ukipuuzwa. Na ubaya zaidi sasa Burkina Faso ilikuwa katika vita kubwa sana na magaidi ndani ya Burkina Faso. Na hii sasa ndiyo ilisababisha kijana mdogo huyu mwenye miaka 34 Captain Ibrahim Traore kufanya mapinduzi ndani ya Burkina Faso na kumuondoa madarakani huyu mchizi Paul Henri Sandaogo Damiba. Na haya matukio yote sasa kuanzia mnamo mwaka 2014 ya kumuondoa madarakani Blaise Compaore hadi ya mapinduzi ya mwaka 2022 ya kuingia kwa Captain Ibrahim Traore madarakani, inaonyesha kabisa sasa ule mzimu wa Thomas Sankara unazidi kutawala ndani ya Burkina Faso. Na kwa sisi sasa wapenda siasa pamoja na historia, hii kitu tunaita Sankaranization of Burkina Faso. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Thomas Sankara ni nani? Na hapa sasa ndo tunaingia rasmi katika historia kamili ya Thomas Sankara, yani alipozaliwa, alipojifunza hizi idea za Pan-Africanism na vile vile hadi sababu ambazo zilimfanya afanye mapinduzi ndani ya Burkina Faso mnamo mwaka 1983 na hadi kifo chake mnamo mwaka 1987.
Na Thomas Sankara alizaliwa mnamo mwaka 1949 katika familia ya kipato cha kati, na baba yake sasa alikuwa ni mfanyakazi katika serikali ya kikoloni ya Kifaransa ilikuwa kitawala hii Burkina Faso enzi hizo, na kipindi hicho sasa Burkina Faso ilikuwa ikiitwa French Upper Volta. Na Thomas Sankara alikuzwa katika mazingira fulani hivi ya Kikatoliki, na wazazi wake sasa walitarajia Thomas Sankara in the future atakuja kuwa padri. Na Thomas Sankara alipitia katika shule mbalimbali za seminari, ila sasa mnamo mwaka 1966 katika umri wa miaka 17, Thomas Sankara aliamua kujiunga na chuo kidogo cha jeshi pande za Ouagadougou. Na kipindi hicho cha mnamo mwaka 1966 jeshi lilikuwa maarufu sana pande za French Volta, kwa sababu sasa ni kipindi ambacho jeshi lilifanya mapinduzi ya rais wao wa kwanza kabisa ndani ya French Volta, mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Maurice Yameogo. Na haya mapinduzi sasa pamoja na nguvu la jeshi liliwavutia vijana wengi wadogo kuamua kujiunga na jeshi hili la French Volta, na mmoja wapo sasa wa vijana wadogo hakuwa mwingine, alikuwa Thomas Sankara katika umri wa miaka 17. Na katika mafunzo ya kijeshi sasa ndipo alipokutana na profesa mmoja hivi alikuwa anaitwa Adama Toure, na Profesa Adama Toure ndiye aliyemtambulisha masomo ya ukombozi wa mtu mweusi kwa Thomas Sankara. Na mnamo mwaka 1971 Thomas Sankara aliingia pande za Madagascar kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi, na huko sasa ndipo alipojifunza theory fulani hivi za Marxism pamoja na siasa za kikomunisti pamoja na siasa za kisoshalisti. Na hizo pande sasa za Madagascar alishuhudia nguvu za kimapinduzi baada ya wakulima pamoja na wanafunzi pande za Madagascar kuanzisha maandamano na movement ambazo zilianza mnamo mwezi wa 4 mwaka 1971 hadi mwezi wa 5 mnamo mwaka 1972. Na hizi movement sasa zilisababisha kuanguka kwa utawala wa rais wa Madagascar kipindi hicho, mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Philbert Tsiranana. Na vile vile sasa hizi pande za Madagascar ndizo pande ambazo Thomas Sankara alijifunza vitu mbalimbali kuhusu kilimo, na hizi idea za kilimo sasa ndizo ambazo zilishape sera zake katika utawala wake wa muda mfupi pande za Burkina Faso. Na vile vile Thomas Sankara alikuwa na experience fulani hivi katika uwanja wa vita, na alipigana katika vita vya Upper Volta dhidi ya Mali mnamo mwaka 1974. Na mnamo mwaka 1976 ndipo alipokutana kwa mara ya kwanza kabisa na aliyekuwa rafiki yake huyu Blaise Compaore. Na ni kipindi ambacho sasa Thomas Sankara pamoja na Blaise Compaore pamoja na baadhi ya maofisa ndani ya jeshi waliamua kutengeneza kikundi kidogo kabisa ndani ya jeshi ambacho walikiita Communist Officers. Kumbuka sasa ni kipindi ambacho zile idea za communist za Thomas Sankara zilikuwa zishaanza kupamba moto. Na kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1983 Thomas Sankara alikuwa ni mmoja wa viongozi katika serikali za kijeshi za Upper Volta. Na mwaka sasa 1983 baada ya kutokea sintoelewana kati ya Thomas Sankara na serikali ya kipindi hicho, Thomas Sankara anafanya mapinduzi ya kijeshi akiwa na wenzake na alitawala sasa Upper Volta kuanzia mnamo mwaka 1983 hadi mnamo mwaka 1987 kabla ya kuuawa kwake. Na Thomas Sankara sasa alipoingia madarakani baada ya mwaka mmoja alibadilisha jina sasa la Upper Volta kutoka Upper Volta na kuitwa Burkina Faso. Na Burkina Faso sasa kwa lugha mashenzini ilikuwa inamaanisha the land of upright people, na kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ilikuwa inamaanisha nchi ya watu waadilifu. Na hizi sera za uadilifu sasa ndizo sera au nguzo ambazo alitumia Thomas Sankara kuitawala Burkina Faso. Thomas Sankara baada ya kuingia madarakani aliunda sera mbalimbali za kupambana na rushwa, na vile vile kulikuwa kuna sera za upandaji miti, na vile vile kulikuwa kuna sera za kuimarisha elimu pamoja na afya. Na kwa upande mwingine sasa alijaribu sana kuondoa nguvu hizi za kikabila na vile vile kuongeza nguvu au haki za wanawake. Na vile vile Burkina Faso ilikuwa ni moja ya nchi za kwanza kabisa barani Afrika kuondoa haya matatizo ya ukeketaji wa wanawake, na vile vile ilikuwa ni nchi ya kwanza kabisa barani Afrika kutambua kuwa ukimwi ilikuwa ni janga la nchi za Afrika.
Ila sasa ingawa Thomas Sankara alikuwa ni maarufu sana kwa wananchi wa Burkina Faso pamoja na wananchi maskini, ila umaarufu ndani ya jeshi pamoja na watu serikalini ulianza kupungua. Kumbuka sasa Thomas Sankara alikuwa na sera kali sana za kupambana na rushwa, na vile vile alikuwa akipambana sana na sera za nchi za magharibi, na cha kuongezea tu aliamua kupunguza mishahara pamoja na matumizi yasiyo ya lazima kwa wafanyakazi wa serikalini. Na kumbuka sasa Thomas Sankara alikuwa ni smart na vile vile alikuwa ni strategist, na cha kuongezea tu alikuwa ni komando. Hivi vitu vyote alikuwa akiviona, na bila shaka alikuwa anajua kuwa muda wake wa kutawala ndani ya Burkina Faso upo hatarini. Na inasemekana sasa wiki moja kabla ya kifo chake, katika moja ya hotuba zake alisema kwa lugha mashenzini, "While revolutionaries as individuals can be murdered, you cannot kill ideas." Yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha ingawa na mapinduzi wanaweza kuuawa, ila hata siku moja hawezi kuua ideas. Na tarehe 15 mwezi wa 10 mnamo mwaka 1987, Thomas Sankara na wenzake 12 wanauawa katika mapinduzi ambao walikuwa wakiongozwa na Yuda, rafiki yake wa zamani wa Thomas Sankara, na kwa mwingine alikuwa ni Blaise Compaore. Na sababu kubwa sasa za Blaise Compaore kufanya mapinduzi na kumuua Thomas Sankara, according to yeye alikuwa anasema zilikuwa ni sababu za kiusalama. Yani alikuwa akihatarisha usalama wa Burkina Faso dhidi ya Ufaransa na vile vile usalama wa Burkina Faso dhidi ya Ivory Coast. Na baada ya Blaise Compaore kuingia madarakani, aliamua kupindua karibia sera zote za Thomas Sankara, na vile vile aliamua kujiunga tena ndani ya IMF na vile vile kujiunga tena ndani ya Benki ya Dunia. Na hizi sababu sasa za kwa nini Thomas Sankara aliamua kujiondoa ndani ya IMF vile vile na kujiondoa ndani ya Benki ya Dunia, hii kitu tutadiskasi siku nyingine. Yani hapo baadaye nikipata nafasi nitatengeneza video special ambayo nitaelezea sera zote za Thomas Sankara. Na baada ya mauaji ya Thomas Sankara, mke wake Mariam Sankara pamoja na watoto wake wawili waliamua kukimbia nchi ya Burkina Faso. Na huku nyuma sasa ule mwili wa Thomas Sankara na wenzake 12 ulizikwa katika makaburi yasiyokuwa na jina. Ila kwa bahati nzuri sasa, baada ya mapinduzi ya mwaka 2014 ya kumuondoa madarakani Blaise Compaore mnamo mwaka 2015, yale mabaki ya Thomas Sankara pamoja na wenzake 12 yalichukuliwa tena na kuzikwa kwa heshima kubwa. Na hii kwa ujumla sasa ilikuwa ni historia fupi pamoja na mtazamo mfupi kuhusu Thomas Sankara na Sankaranization ndani ya Burkina Faso. Ila kwa undani wa sera za Thomas Sankara kuanzia mnamo mwaka 1983 hadi kifo chake mnamo mwaka 1987, tukutane katika video nyingine. Na kama wewe ni mpya ndani ya Ulimwengu wa Kitulizo, usisahau kusubscribe. Stay tuned.